Nao tutakaocheza nao Maimui Foundation, kwa sababu wao ni miongoni mwa watu wa kwanza kufuata kilichoanzishwa na foundation ya kwanza ya Samakiba na wengine ambao wameendelea kufanya matamasha ya namna hii, kina Nondo Mwamnyeto, kina Mauya, kina Kibwana, kina Dickson Job, na wape tabasamu yao. Kila mtu kwa nafasi yake aendelee kushikilia hapo, kwa sababu jamii yetu ndo inachohitaji zaidi ya ile furaha ambayo wanawapa uwanjani kwenye kila mchezo wanavyocheza. Kwa hiyo sisi hatutazungumza vitu technical sana. In fact hatutazungumza vitu technical kabisa, sababu huu mchezo ni mchezo wa starehe. Starehe kivipi? Tumedhamiria kujenga madarasa kwa ajili ya watu wenye uhitaji, kufikisha misaada mbalimbali kwa watu wenye uhitaji, lakini kama haitoshi, tumedhamiria kufurahi na kutimuilika kwenye uwanja wa Amani ambao kwa kweli ni miongoni mwa viwanja vya kuigwa, hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye maandalizi ya AFCON kama taifa, na tunaamini kwamba kuna kiwanja kingine ambacho tumesikia fununu kitajengwa, inshallah kheri kitakuwa kizuri zaidi ya hapo, na somo limetoka kwamba viwanja vinatakiwa vikiboreshwa viwe kwenye ubora gani, au kiwanja kikijengwa kiwe wapi. Kwa hiyo naomba kwa nafasi hii tumpongeze na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kazi ambayo ameifanya Dr. Hussein Mwinyi kwenye hilo. Kikubwa ni kwamba tumekuja tukiwa tumejiandaa vizuri ndani na nje ya uwanja. Sijui kama tunaelewana. Hii mechi ilikofikia, wenzetu wameitoa lengo kutoka kwenye kuwa charity match mpaka kuwa shughuli. Sasa na sisi shughuli hata ikinyesha mvua wali tutakula wima. Tunakwenda tukitafuta heshima, starehe tumegaili. Nilipanga nianze mechi ya kesho kutoka kwenye habari nikazime msondo. Lakini sasa wamempanga Baka. Napitia wapi? Baka tumempa saizi yake. Tuna striker ambaye ameshacheza ligi kuu, Bwana Ali Saleh Kiba, mshikaji wangu huyo. Lakini tuna striker wa kwanza Tanzania kucheza ligi ya Uingereza, Bwana Ali Samatta.
Usimtaje.
Simtaje ni umwe. Wakati nanifukuta hapo. Kwa hiyo hiyo lazima niseme. Sawa sawa eh? Tulipanga mwalimu mwenyewe baada ya kufundisha akimaliza achukue dimba la chini. Lakini huku na huku, huku na huku na huku amemweka Faisal. Faisal namjua wa kwangu mwenyewe. Ni kweli nyoka na sumu, lakini katoka kwa nyoka wa ngoma mpaka nyoka wa mashine. Leo mnavyoona yuko hapa Faisal, habari zake nazo. Yuko shamba kaenda kuoga dawa. Na presi zote amekimbia. Sisi tunamwambia kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Kikubwa ni namna ambavyo nafikiri tumeungana kwa pamoja. Usiogope. Wewe stahimili. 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 Kocha umesikia wameingia kwenye mfumo sasa. Usiogope. Kocha Richard tuko naye Azam FC. Huyu ni miongoni mwa vijana ambao mimi binafsi kusema ukweli aina yake ya midfield kwa vijana wazawa sijawahi kuona. Nimeanza kuiona sasa hivi kwa Mtasingwa Adolf. Lakini pia kocha Chavi ana hadithi nzuri naye kwenye mpira wetu. Tuliwakusanya hawa, sasa namsemea kidogo na Mwijaku. Tuliwakusanya hawa kwa sababu tunaamini kwanza wana mahusiano mazuri na wachezaji wote ambao wamekusanywa kwenye hizi kazi. Kama haitoshi, ni makocha ambao wanajua kwamba hadhira ya huku Tanzania visiwani na Tanzania bara vitakuwa vinataka nini kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuwaahidi wapenzi wa mpira wa miguu hawatakuwa disappointed wakija. Tumeleta ili kuendelea kutengeneza na kuimarisha mshikamano wetu, lakini kama haitoshi, tunajua kwamba tunapaswa kuitoa burudani na kurudisha kwa ukubwa kwenye jamii yetu. Tabasamu atakalopata watu, furaha ambayo wataipata kwa kuwaona hawa mastaa tofauti tofauti, lakini kile ambacho kitapatikana kuwarudia wao wenyewe na kukamilisha lengo ambalo limekamilika. Kwa hiyo kwa hayo machache sija au niendelee? Ni kidogo.
Ushaongea marefu.
Tayari. Mimi nilikuwa na Bashraf, Maulidi ndio ilikuwa inaanza hiyo. Yaani ilikuwa Bashraf, Maulidi ndio tunaanza. Niendelee, Maulidi sasa ndio inaanza. Lakini kikubwa ndio hicho ambacho nimekisema. Kwa hayo machache ambayo nimeyasema, tuombe pakuche salama. Tunawaalika wanahabari wenzetu mje kwenye mazoezi. Tunajua ni namna bora ya ku publish hiki ambacho tunakifanya, lakini tujitokeze kwa wingi sisi pia ili kukamilisha lengo ambalo tumeliweka pale uwanjani. Baada ya hapo, Godi, naomba ulinzi wa K4S Security nitoke hapa. Wanaweza wakanipiga wanao.